Mkuu wa Mkoa wa Singida Halima Dendego amezindua rasmi ufunguzi wa uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ikiwa ni hatua muhimu kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Na zoezi hili limeanza leo Septemba 25 litakamilika Oktoba 1, 2024.
Kama mnavyoona mimi mwenyewe kama raia namba moja nimeanzia hapa. Kwa nini nimeanzia hapa? Mimi nilishaandikishwa mwaka 2017, lakini leo niko katika eneo lingine la kiutawala, niko Singida. Ina maana kituo changu sasa kinabadilika, kinakuja Singida. Kwa hiyo nimekuja hapa kurekebisha taarifa zangu, na namshukuru Mungu zoezi limeenda vizuri. Ndani ya muda mfupi wamenihudumia vizuri na nimetoka na kadi yangu ya sasa ambayo nitapigia kura mkoa wa Singida. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya awamu ya sita, kwa sababu maboresho ni makubwa. Kwanza muda mchache sana unatumia katika kutoa taarifa zako kuzirekebisha, lakini unaenda moja kwa moja kwenye mtambo, unapiga picha hapo hapo na hapo hapo unasubiria kadi yako, ukienda nyumbani una kadi. Kwa hiyo mimi leo nimeacha kadi ya zamani na ninaondoka na kadi mpya. Hili ni jambo kubwa sana kwa nchi yetu, lakini nitoe wito kwa wana Singida. Sisi Singida maoteo ni kama wananchi ongezeko 200,000. Kwa hiyo naomba wale wananchi wote ambao tumeotewa, lakini kama wengine wamekuja, tunajua Singida tuna wageni wengi, lakini kuna watoto wetu waliovuka miaka 18 sasa, na wenyewe wajitokeze, kila mmoja katika mtaa wake aende akajiandikishe. Zoezi hili tumelizindua leo tarehe 25 mwezi wa 9, tunategemea kulihitimisha tarehe 1 mwezi wa 10. Yoyote ambaye anatakiwa kubadilisha taarifa zake aende akafanye hivyo, au kuna mmoja bahati mbaya hakuandikishwa pia aende akafanye hivyo.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida Martha Mlata naye amewahimiza wananchi kujitokeza ili kuboresha taarifa zao.
Kitambulisho hiki nilikitumia 2020. Sasa kukitumia 2025 imebidi nije niboreshe taarifa zake na kituo changu ndio hiki. Lakini kwa utaratibu uliowekwa kwa kweli tunapongeza sana serikali. Maana nimefika hapa ndani ya dakika 20 mimi nimeshapata kitambulisho changu. Kwa hiyo watu wote wakifika kwenye vituo, hata kama una shughuli zingine, utafika kwenye kituo upeleke taarifa zako. Ni kupeleka tu kitambulisho chako hiki cha zamani au unapeleka kitambulisho cha taifa. Taarifa zako zote ziko mle, zinachukuliwa, vijana wako haraka sana, unapata kitambulisho kingine ndani ya muda mfupi. Kwa wananchi wa mkoa wa Singida, kwa kweli mimi ninaomba waende wakaboreshe taarifa zao ili itakapofika 2025 waweze kutumia haki yao ya kikatiba kupiga kura. Na kwa wananchi wa mkoa wa Singida hatuna sababu yoyote ya kubaki nyumbani ili tusipige kura 2025.
Nikiripoti kutoka mkoani Singida, jina langu ni Amina Rashidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.